Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, unapatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kutasoma kuhusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote naishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimeletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo tunajifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto pahali unaona kiti au fimbo, nini maana yake? Tafsiri zake Biblia. Unaona kiti au fimbo, nini maana yake na tafsiri zake Biblia? Mungu anakujulisha, anakutazamisha uongozi, nafasi au mamlaka. Mungu anakujulisha ukiona kiti kina mtu au hakina mtu. Mungu anakutazamisha, jiandae, omba rehema, omba toba, kuna mtu mwingine asije kapita kwenye nafasi akakalia. Anakutazamisha kiti, nafasi au uongozi, jiandae. Wapi? Hapo ulipoona, kwenye taasisi yako, kwenye kazi yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara zako, kwenye kanisa lako. Anakutazamisha kiti, nafasi, uongozi au mamlaka unaitakiwa kupokea. Ila hiyo mamlaka unatakiwa uombe Mungu kabla hujaipokea, maana pasipo kuomba Mungu kuna mtu mwingine anaweza kapita mbele yako. Wapi? Hapo unapoota ndoto unaona kiti au fimbo, uongozi, mamlaka au utawala. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 3:1 hadi 7, Biblia inasemaje? Wafalme wa Kwanza 2:10, tuanze 2:10 hadi 12, Biblia inasemaje? Daudi alifariki akazikwa katika mji. Daudi alifariki akazikwa katika mji wake. Alikuwa ametawala Israeli kwa muda wa miaka 40, miaka 7 akiwa Hebroni na miaka 33 akiwa Jerusalem. Basi Solomoni akaketi katika kiti cha enzi mahali pa Daudi baba yake, na ufalme wake ukaimarika. Nimekuambia unaota kiti au nafasi, uongozi au fimbo. Basi Sulemani akaketi katika kiti cha enzi mahali pa Daudi baba yake, na ufalme wake ukaimarika. Ukisoma hiyo hiyo 1:3 hadi 7, Biblia inasemaje? Solomoni alifanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri kwa kumuoa binti yake, akamleta binti Farao na kumweka katika mji wa Daudi mpaka alipomaliza kujenga nyumba yake mwenyewe na nyumba ya Mwenyezi Mungu na ukuta wa kuuzunguka mji wa Yerusalemu. Kabla yake watu walikuwa wakitoa dhabihu vilimani, kwa kuwa nyumba ya Mungu ilikuwa bado haijajengwa. Sulemani alimpenda Mwenyezi Mungu, akazingatia miongozo ya Daudi baba yake, ila tu naye ilimbidi kutoa dhabihu na kufukiza ubani vilimani. Alikuwa nyumba ya Mwenyezi Mungu haijajengwa. Wakati mmoja Sulemani alikwenda kutoa dhabihu huko Hebroni, maana palikuwa hapo ndipo mahali maarufu pa ibada. Ilikuwa ni kawaida ya Solomoni kutoa maelfu ya sadaka ya kuteketezwa katika madhabahu hiyo huko Gibeoni. Mwenyezi Mungu alimtokea Sulemani katika ndoto usiku, akamwambia, omba Sulemani, omba chochote nami nitakupa. Solomoni au Sulemani akamwambia, umemuonyesha mtumishi wako Daudi baba yangu fadhili nyingi, kwa sasa alikutumikia kwa uaminifu, uadilifu, kwa haki, na umedumisha fadhili zako kwa kumpa mwanae anayeketi sasa kwenye kiti chake. Nimekuambia unaota kiti, nafasi au uongozi au fimbo, na kumpa mwanawe anayeketi sasa kwenye kiti chake cha enzi. Ee Mwenyezi Mungu wangu, umeniweka mimi mtumishi wako kuwa mfalme mahali pa baba yangu Daudi, japokuwa ningali bado mtoto, sijui namna ya kutekeleza wajibu wangu. Ndio maana nakwambia omba rehema Mungu, hata kama umeona kiti au fimbo mbele yako, omba rehema kwa Mungu ili akujalishe unapopokea uongozi au kiti au hiyo nafasi au hiyo fimbo. Ujue kama Sulemani ya kuomba kwamba sijui, ni bado mdogo, sijawahi kushika hii nafasi ya kuongoza, nijue, nijalie namna ya kuingia na kufanya maamuzi na kutekeleza kwenye uongozi kwa watu wako hawa ulionipa. Asante kunisikiliza. Hata kama wakati mwingine Mwenyezi Mungu akutujalia, ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi, maisha ya kutaokoka na kujua muda sahihi na wakati sahihi wa kupokea hicho kiti, nafasi au fimbo au uongozi, mamlaka au utawala. Wapi? Hapo kazini kwako, taasisi yako, biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye kanisa lako. Usiache kusubscribe hapo kwenye alama kitufe, kwenye kengele, ili Mungu anakujulisha, Mungu apate kujulisha muda sahihi na wakati sahihi. Asante kunisikiliza, hata wakati mwingine tutakapoonana tena, Mwenyezi Mungu akijalia, na wakati mwema. Amen.